Alafu pia huku nje hatuwezi tukawa tunajiweka kama watu wa kuchakaa fulani, kwamba ili tuonekane tumeokoka tutupie likiremba fulani tuanze kutembea.
Hapana, hapana, hapana. Ah,
Ndio maana tumeweka hivi makusudi.
Amina.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15.
Anasemaje? Ehe. Ndiyo mama.
Wale ambao wanasema kwamba jamani, funikeni vichwa, mbona kikosi kazi mna mavazi mazuri marefu lakini hamfuniki vichwa.
Eh. Eh.
Somo lina kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:15.
Anasema
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
ndiyo. Sawa.
Kituo hapo.
Ni fahari.
Alafu ameanza kwake.
Eh.
Kituo.
Ndiyo.
Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Amina.
Kwa nimepewa nywele ndefu, badala ya kuhangaika na likitambaa, nimepewa nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Badala ya vazi ya mavazi. Na ni fahari kwako.
Na ni fahari kwa sababu sasa nimepewa kama zawadi. Ukisikia fahari, yani mtu kazawadiwa. Kwa hiyo tumepewa zawadi. Kama mimi hapa zawadi yangu yani kwa kweli ni kubwa.
Mama, zawadi yako ni kuu sana.
Ya kwangu ni kubwa.
Wewe nywele gani mama hapa ufanye hivi vuruga uvurugavyo. Baada hapo unamaliza unazifanya hivi na mikono unazitengeneza tengeneza zinajichana tena.
Yaani mimi si nimewaonyesha juzi jamani, nimesema hawa wanatumia labda tuseme mafuta ya sijui na nini na nini.
Mama ulionyesha.
Lakini mimi nimesema hapa hata nikifanya hivi leo hii mimi hata baby care.
Na kweli mama hapo nimejua. Mtu ambaye hatatuelewa atanunua tu mafuta hapo, atajua kwamba akishanunua tu mafuta moja kwa moja zinafika huko kwangu.
Hapana, hapana ibada.
Bidii sikomi.
Haya, mimi nimevurugua hivi.
Aiyo Ndio.
Nachukua kibanio changu hapa na kibana tena.
Na cheki mama, azikubali.
Yaani wewe nifanye hivi.
Azikubali. Mimi nifanye sasa.
Alafu ukinifanya hivi,
Mimi nifanye sasa, mtanikimbia hapa.
Alafu nakuja hapa, nafanyaje nazibana.
Ndio.
Kwa hata nisipokuwa na chanio hapa, nakuja tu nazitengeneza.
Tayari, tayari, tayari.
Nazitengeneza vizuri, zinakuwa vizuri.
Zinakaa vizuri zaidi aliyechana masaa matatu.
Kwa ndio maana Mungu ameumba watu tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Wako watu ambao wanatunza nywele zao kwa kusuka nywele, sio nywele ya bandia.
Mabutu yale. Hapana, hapana.
Wanasuka manywele yao za mkono, alafu wanafunga vitambaa.
Amen. Ndio.
Siku ya kubana ndio hii hapa, Mungu kawapa nywele ili ziwe badala ya nini?
Amina.
Ya mavazi.
Na ieleweka, tunapofunga kitambaa sio kama tunafunika ili watu wasione, tunaficha kwamba yani wanasuka mabutu hapo wanafunika wanaficha.
Hapana, hapana, sio
Lengo ni kuficha uchi wa kichwa.
kichwa sionekane.
Ndio.
Jamani.
Mama.
Ila leo nataka kuzungumza mambo machache kuwekana sawa. Hii ni kuwekana sawa, ni kuwekana sawa kwa klipu ambayo nimeiona kwa mke wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Sasa tutasoma maandiko, maana nimeona hapo akizungumza kwamba mavazi ya nywele za mwanamke ni mavazi. Nataka tuwekane sawa kwa maandiko kulingana na vile watu walivyokuwa wakiwauliza kuhusu kwa nini wanakuwa hawafuniki vichwa, na wao wakadai kwamba nywele ndiyo vazi. Na si wao tu, kumekuwa na imani nyingi ambazo hawafuniki vichwa wakisema kwamba nywele zao ni mavazi. Nataka tujifunze hapa na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa maandiko. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunasoma maandiko lakini ikawa ni changamoto kuyaelewa maandiko mpaka iwepo neema ya Roho Mtakatifu, yani afungue maandiko upate kuyajua. Basi hivyo unaweza ukawa unasoma maandiko na ukayatafsiri kivyako tu kwa namna uonavyo wewe, kwa mapenzi yako wewe, ili yatimize mapenzi yako wewe ya mwili, na ukapata na ukatembea nayo, lakini haiko hivyo ambavyo ilivyo. Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 4, nitasoma mpaka mstari ule wa 15 ambao yeye aligotea hapo. Nisikilize vizuri. Imeandikwa, kila mwanamume hasalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Huyu ni Paulo ambaye alikuwa anazungumza na jinsia tofauti, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Sasa hapa yuko katika jinsia ya kiume, anasema mwanamume anaposali au anapohutubu. Kuhutubu maana yake kutabiri. Kusali nadhani inafahamika kwamba anapokuwa anatabiri au anapokuwa anasali, mwanaume akafunika kichwa, kwake huyo mwanaume ni aibu, ni kujiaibisha mbele za macho ya Mungu. Unajua, lazima kwanza nikuambie kitu kimoja. Aibu hii si kwa sababu ya watu, kwa sababu leo watu wanatembea uchi na hawaoni aibu. Hii ni aibu inayozungumzwa mbele za Mungu. Manake unapohutubu, unapotabiri, unatabiri ukiwa mbele za Mungu. Unapoomba, unaomba ukimwendea Mungu mbele zake. Kwa hiyo anazungumzia hapa habari ya ibada, unapokuwa katika ibada. Tuendelee hapa. Anasema mstari wa 5, bali kila mwanamke hasalipo, imewekwa mkato, au anapohutubu. Ameanza na mwanamke, ameanza na mwanaume, anafuata mwanamke, bila kufunika kichwa, mkato, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Alianza na mwanaume kwamba mwanaume anapoomba amefunika kichwa, huiaibisha kichwa chake machoni pa Mungu. Na akaja kwa mwanamke, mwanamke asiyefunika kichwa ujiaibisha machoni pa Mungu. Tena akasema hivi, yuaibisha kichwa chake kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana yake mwanamke aliyenyolewa mbele za macho ya Mungu, yani mwanamke aliyenyoa nywele mbele za macho ya Mungu uaibisha kichwa chake. Asiyefunika kichwa mbele za Mungu na aliyenyoa, wote wawili wamewekwa katika kategori moja kwamba ni aibu machoni pa Bwana. Sasa watu wengi wamekuwa wakifunika vichwa, lakini ndani wamenyoa. Yaani wametimiza sheria, wametimiza kanuni ya kwanza ya kufunika kichwa kama Mungu anavyosema kwamba mwanamke anaposali au kutubu afunike kichwa kupitia Paulo. Kama Biblia inavyosema kupitia Paulo kwamba mwanamke anatakiwa kufunika kichwa. Watu wengi wamefaulu hapo, wanawake wengi wamekuwa wakifunika vichwa vyao, lakini ndani wamenyoa. Yaani wametimiza kanuni moja ya kufunika. Kanuni ya pili ambayo pia nayo ni aibu ya kukata, wamekata. Kwa hiyo wamefaulu juu kufunika, ndani wamekata. Ikumbukwe Mungu huona popote pale. Macho ya Mungu huona popote pale. Kwa hiyo kama ni aibu kunyoa na ukanyoa ukafunika, uko ndani ya makosa. Kwa hiyo unapofunika kichwa, hakikisha nywele zako haunyoi. Tuendelee vizuri. Anasema huiaibisha kichwa chake, maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. 6, maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele nukta. Paulo anasema akatwe, na ilikuwa ni desturi ya watakatifu kwamba wanapokwenda au wanapokuwa katika jamii hawaruhusiwi kukata nywele zao. Yaani ilikuwa ni ajabu kuona mwanamke amekata nywele. Kwa hiyo Paulo anasema sasa, kama hataki kufunika kichwa anapokuwa kwenye ibada, hakate nywele zake. Na ikumbukwe kukata nywele kwa Mwibrania kwa kike ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, ilikuwa ni aibu. Kwa hiyo mwanamke asingeliweza kukatwa au kukata nywele zake akatembea na nywele zilizokatwa. Anasema maana mwanamke asipofunika na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunike Na afunikwe ikiwa ni aibu, manake ilikuwa ni aibu. Kwa hiyo wanawake wasingelikubali kukata nywele zao, lakini Paulo anasema kama wanataka kwenda mbele za Mungu wakate, na si kawaida, kwa sababu kukata ilikuwa ni aibu, ilikuwa hairuhusiwi kabisa mwanamke kukata nywele, na kama ni kosa basi wasikate nywele, wafunike. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume, anaingia jinsia nyingine. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Mwanaume afuniki kichwa kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Ina maana ukiacha nywele wazi ni utukufu, ni utukufu. Haleluya, haleluya. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana yake mwanamke anaruhusiwa kufunua kichwa chake akiwa nje ya ibada, kwa sababu nje ya ibada ni utukufu kwa mume wake. Kwa hiyo tunapokuja katika ibada, mwanamke lazima afiche utukufu wa mwanaume. Tuendelee hapa, mstari wa 8. Maana mwanaume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Bado anazungumzia hapo katika kufunika. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Mungu anazungumza sasa kwa habari ya utukufu. Mungu anazungumza sasa hapa, tunakuja katika kanuni ya Mungu. Kanuni za Mungu ndivyo hivyo ilivyo, kwamba aliumba mwanaume alafu baadaye mwanamke akatoka katika ubavu wa mwanaume. Ni mfupa, ni nyama, kama alivyosema nani? Alivyosema Adamu. Sasa tuendelee hapa. Maana mwanamume akutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume, wala mwanamume akuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Hapo tunazungumza utukufu sasa. Bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Haleluya. Kwa hiyo imempasa mwanamke hawe na dalili ya kumilikiwa kichwa. Imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwa. Manake mwanamke yuko chini ya miliki, kumilikiwa kichwa kwa ajili ya malaika. Yaani mwanamke anapofunika kichwa inaonyesha utawala, inaonyesha system ya Mungu aliyoiweka, kwamba mwanaume anapofunua kichwa yeye amefananishwa na utukufu wa Mungu. Mwanamke yeye akifunua kichwa ni utukufu kwa mume wake. Kwa hiyo anapokuwa kwa ibada mwanamke anatakiwa kufunika utukufu wa mume wake, yaani kichwa. Sasa tuendelee hapa. Kwa hiyo imempasa mwanamke hawe na dalili ya kumilikiwa kichwa kwa ajili ya malaika, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Nirudie tena 11, walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke. Na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? Hilo ni swali ambalo linaulizwa.
Kuna kiulizo. 13, nirudia tena kwa msisitizo. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunika kichwa? 14. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Maana yake anaposema ni aibu kwake kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, nukta. Kwake ni fahari kwake, nukta, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Sasa hapa anazungumza habari ya nywele ndefu kwa mwanamke, kwamba amepewa nywele ziwe badala ya mavazi, sio vazi, mavazi. Sasa wengi wamekuwa wakitumia hii kwamba kitambaa ambacho walikuwa kile ambacho Paulo alikuwa anasema sio kitambaa ambacho wengi wanavaa vitambaa mtaani eti wakiwa kwenye ibada. Kwa hiyo nywele ndilo vazi lenyewe la kujifunika. Sasa nikuulize swali, wanaume hawana nywele? Wanaume hawana nywele? Wanazo. Kwa nini sasa wakuambia wafunike vichwa? Mpaka aambiwe mwanamke afunike kichwa? Hilo ndio swali la kujiuliza. Sasa nataka niseme nini hapa? Anaposema badala ya mavazi, anaposema badala ya mavazi, sasa watu wameshindwa kuwa hawaweki kitambaa kichwani, wanasema nywele ni mavazi. Sasa kama nywele ni mavazi, kwa nini unavaa? Nikuulize wewe mwanamke, kama nywele ni mavazi, kwa nini unavaa nguo? Kwa nini usingejifunika na hizo nywele zako kama ni mavazi? Anapozungumza hapa sio kwamba amekupa uhuru wewe mwanamke eti nywele zako ndiwe ziwe za kujifunika. Hapana. Anapozungumza hapa amezungumza pale juu, kama hutaki kufunika kichwa ukatwe nywele, kwa sababu ukikatwa nywele kwako ni aibu. Sasa kama hutaki kukatwa nywele, funika kichwa. Lakini hapa shetani ametwist vitu hapa, na watu wamekuwa wana mapokeo ambayo hayapo kabisa, kwamba oh, nywele ni vazi, nywele ni vazi. Yaani kwenye kichwa tu ndo useme ni vazi. Sasa kama ni mavazi, unavaa nguo ya nini hiyo ndefu? Unavaa sketi ya nini? Unavaa blausi ya nini? Si mavazi, ni nywele. Hacha, tembea uchi, tembea tu makalio yako wazi, si una mavazi bwana? Nisikilize hapa, shetani amewapiga watu wengi ngwara. Kwa hiyo mimi niseme, wewe kama ni mwanamke unasali haujafunika kichwa, kwa Mungu ni aibu, na wasiofunika vichwa vyao hawawezi kulisi ufalme wa Mungu kamwe. Biblia inasema mwanamke anaposali hapo au anapohutubu anatakiwa kufunika kichwa chake, kwa sababu asipofanya hivyo huaibisha kichwa chake mbele za macho ya Mungu, na Mungu hataki aibu. Aibu ni dhambi. Aibu ni dhambi, na ndio maana Adam alipotenda dhambi pamoja na mke wake walikwenda kujificha. Katika kitabu kile cha Mwanzo 3:21, Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwani wewe unadhani alipowavika mavazi Adam na mke wake hawakuwa na nywele? Walikuwa vipara? Walikuwa nazo nywele. Lakini kwa nini Mungu aliwafanyia mavazi? Ili wafiche utupu wao. Kwa hiyo usigeuze kwamba eti nywele ndiyo vazi, eti usijifunike. Hapana, unapokwenda mbele za Mungu funika kichwa chako. Nywele ni vazi la ngozi yako, kama vile unavyoona mdomo. Mdomo kazi yake ni vazi la kufunika kinywa na meno. Macho na ni kope hizi ni vazi la kufunika macho, na ndio maana ukilala unasinzia, ukishasinzia tu macho yanafunga, kope zile zinakuwa zinakusaidia. Kwa hiyo Ikiwa nywele ni vazi, ni kwa sababu ya kufunika ngozi. Sasa hapa anazungumzia vazi, anazungumza kufunika kichwa Paulo, sio nywele kwamba zifunike ngozi, hapana. Hapa anazungumzia kwamba uweke kitambaa kichwani, ufunike nywele zako unapokuwa mbele za Mungu, yani kichwa chako mbele za Mungu, yani utukufu wako ambao ni utukufu wa mume wako, usiwe utupu machoni pa Bwana. Haleluya, haleluya. Na kuna wengine wamekuwa wakisuka. Unakuta mtu mwingine anasuka, anafunga kitambaa kichwani alafu anasuka. Kama ninavyoona kuna wengine wanaweka na vibanio, wanaweka vibanio kwenye nywele. Ni makosa. Tusome vizuri Biblia katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9, hivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele. Sasa wajanja wajanja wahuni wahuni pale wameweka si kwa kusuka nywele tu, ile tu ili wape uhuru sasa wa kusuka nywele na wa kusuka nywele kwamba usifanye tendo moja tu. Inatakiwa ufanye matendo. Kama unafanya kusuka basi na moyoni mwako kuwe kusafi, ukusuke. Ni upotoshaji. Lakini neno anasema si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Kujipamba na dhahabu katika mwili na lulu. Wale wanaoweka meno bandia ya dhahabu, wanaoweka meno ya lulu, wanaoweka eleni za dhahabu, wanaweka vitu vingi vya dhahabu katika miili yao. Mungu anawaonya, anasema hapana, wala si kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Nguo za thamani. Napozungumzia nguo za thamani, maana yake nguo za pesa nyingi. Unavaa nguo ya 500,000 mwilini mwako wakati kuna maskini wengine hawana chakula. Nenda mahali kanunue nguo kwa bei ndogo, pesa inayobaki nyingine saidia watu wengine ambao hawana mavazi. Kwa hiyo si kwa kuvaa mavazi ya thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Huyu alikuwa ni Paulo. Huyu alikuwa ni Paulo, si kwa kusuka nywele. Na Petro kule anaongea, tutaona pale. Ili anaposema si kwa kusuka nywele, kusuka kwanza lazima tujue maana ya kusuka. Kusuka ni kukunja kunja nywele, kuzibana, aidha kwa mkono nywele zako mwenyewe, ndio maana yake ya kusuka. Tungine suka, weka, suka, haina shida ukisuka nywele zako za kawaida. Ninaona hapo Mama Mbarikiwa anawaambia watu, kusuka nywele zako za kawaida haina shida. Hilo andiko umelitoa wapi? Biblia inasema si kwa kusuka nywele. Full stop. Iwe ni nywele ya twende kilioni, iwe ni nywele ya mabutu, iwe ni nywele sijui ya mkonge, iwe ni nywele sijui ya. Mnajua nyinyi wanawake, Biblia imesema si kwa kusuka nywele. Haijaweka vipengele kwamba usuke nywele zako za mkono. Hapana, imekataza. Kwa hiyo katika hili nimekusalimia kwamba usiwaambie watu wasuke, kwa sababu neno la Mungu linakataza. Linakataza. Si kwa kusuka nywele. Huyu ni Paulo. Petro naye anazungumza katika Timotheo, katika Petro wa kwanza 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele. Sasa unapoambia watu wasuke nywele, hilo andiko linalokupa uhuru wa wewe wasuke nywele umelitoa wapi? Na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Sasa hapa ndipo umechanganya. Nilisikia unasema kwamba ina maana tusivae. Hapana, rudi kwa Paulo anasemaje? Paulo anasema mavazi ya thamani. Kwa hiyo mstari ule wa 4, bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anasali au anapohutubu anatakiwa kufunika kichwa. Baada ya hapo Anaweza kufunua kichwa akaendelea na maisha yake. Pale tu panapohusu ibada, mwanamke lazima ufunike kichwa chako, Biblia inasema. Sasa kusuka, wengi wamekuwa wanaweka vibanio au wanafunga kamba fulani nyeusi kwenye vichwa vyao. Ni moja ya kusuka, kwa sababu kusuka maana yake mtu anaweza kutumia kamba akasuka nywele mabutu mabutu vikazunguka, hiyo nayo ni kusuka. Au akazichukua nywele zote kwa pamoja akazifunga kwa kamba pap ya raundi moja akabana, huko nako ni kusuka. Yule alisuka kwa mabutu akazizungusha zungusha kwa kamba, huko ni kusuka. Na wewe uliyechukua butu kubwa, kwa sababu ile ilikuwa ni butu dogo, vidogo vidogo, naonaga wanawake wanasukasuka vibutu butu vidogo dogo kwenye kichwa, wanatumia kamba. Yeye amechukua nywele ndogo ndogo akizikunja kwa butu, sio bwana? Wewe umechukua nywele nzima zote ukazifunga butu, kwa hiyo umesuka. Ukishachukua nywele ukazibana ni kusuka. Kwa sababu kusuka nini? Manake kuzitengenezea namna ya mkunjo, kuzibana. Wengine wanabana ili zikue. Tusiposuka sasa nywele zitakuwaje? Kwani nywele ziliingia kwa kusuka? Ulipozaliwa ukawa mtoto mdogo, unatoka kwenye tumbo la mama yako, nani alikuwa anakusuka? Biblia inasema si kwa kusuka nywele. Kwa hiyo wanaoweka vibanio kichwani nao ni kusuka tu, kwa sababu unabana nywele. Hauna tofauti na aliyeweka mabutu, hauna tofauti na aliyefunga twende kilioni, huna tofauti, ila wewe umetengeneza namna yako fulani ya butu kubwa. Hawa wametengeneza vibutu vidogo vidogo, hawa wamesuka kwa kukunja kunja, ila wewe umesuka kwa kupeleka raundi moja, ila hawa wamesuka kwa kupeleka raundi tofauti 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 tofauti, kwa wingi kwa wingi kwa wingi, ila wewe kwa raundi moja ukabana nywele. Mbele za Mungu ni makosa makubwa. Kama una nywele, nimeona hapo huyo mama Mbarikiwa na watoto wake vizuri, wana nywele wamezitengeneza vizuri, ni nywele za asili, Mungu anachotaka. Lakini kosa lao dogo tu kuzibana, kosa lao dogo tu wanapokuwa kwenye ibada kuto kufunika vichwa vyao, hilo ndio kosa lao. Lakini kutengeneza nywele vizuri katika mafuta ya asili ni jambo zuri. Wale ambao mnachukua nywele mnaenda kuzichoma, mbele za Mungu ni kosa. Nywele ikishatoka kwenye asili yake ya Mungu aliyokuwa ameiweka mbele za Mungu, wewe ni mwenye dhambi, umebadili asili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka nywele zako zile zile za asili uzitengeneze namna ya asili hiyo hiyo, sio uzigeuze mara uzibadilishe rangi ziwe eti uweke black mara tena. Mnaoweka black, pole yenu sana. Mbingu hamtaiona kama mtaacha ujinga huo. Mbingu hamtaiona kama mtaacha ujinga. Wanawake mnaonyoa nywele na kujifunga vitambaa ndani yake, kama mtaacha huo ujinga, hamtaurithi ufalme wa Mungu. Ni aibu. Kwa hiyo nilikuwa ninakusalimia kwamba ni dhambi kusuka, ni kosa kubwa sana kwenda mbele za Mungu kuto kujifunika kichwa unapokuwa unasali au unapokuwa unahutubu.